Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Leo tupo Jumapili ya 28 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C. Ni Jumapili ambayo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Ndugu zangu katika Kristo, somo la Injili la wiki hii linatufanya tutambue kwa nini linatukumbusha sababu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni. Katika sehemu nyingine Injili yeye mwenyewe alishasema, nimekuja sio kwa wale walio wazima, ila kwa wale ambao ni wagonjwa, ili waweze kupona. Ni kusema pia kwamba hajaja kwa ajili ya wale walioko sawa, ila wale wasio sawa, ili waweze kuwa sawa. Hakuja kwa ajili ya wale ambao ni waadilifu, watakatifu, wasio na mawaa, bali wale wenye dhambi, wale ambao wanaonekana hawafai, ili waweze kupata utu upya kupitia kwake. Kwa Yesu Kristo anakuja kwa ajili ya makundi au watu au mmoja mmoja ambao wametengwa na jamii, ambao wanaonekana hawafai, ambao hakuna anayewathamini, ili waweze kupata thamani. Tumepata sisi thamani ya utu wetu kwa kununuliwa kwa damu yake. Yeye mwenyewe aliyatoa maisha yake ili sisi sote tuweze kuwa na thamani mbele ya Mungu na mbele ya dunia. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ya Mtakatifu Luka ambayo ni Injili maarufu kama Injili ya huruma, tunakutana mara nyingi sana na Yesu akipambana na hali hizi, hali za watu waliotengwa, hali za watu ambao wanaonekana ni wadhambi kuliko wengine, hali ambazo unakuta mtu ananyoshwa kidole na kila mtu kwamba huyu ni mdhambi, huyu ni mdhambi na kadhalika, ili kuwapa tena uhuru wa wana, kuwapa tena ile thamani ya utu. Anakutana na wakoma, anawaponya. Je, hebu tuangalie kwa undani, ni simulizi la kawaida tu au ni ujumbe mahususi kwetu sisi wa Kristo tunayesoma Injili leo, kwetu sisi wa Kristo tunayekutana na Kristo katika neno lake na katika Ekaristi. Kwanza kabisa tutambue katika historia, katika Uyahudi wakoma walikuwa ni watu walikuwa wanakwepwa sana, ni watu walikuwa wanaepukwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kuambukizwa ugonjwa wa ukoma, kwa sababu ugonjwa wa ukoma unakula viungo vya mwili taratibu na kufanya mwanadamu apoteze uwezo wa kuhisi. Anapoteza kabisa uwezo wa kuhisi joto au baridi, hata mkono ukiukata haumii, kwa sababu amepoteza hisia za kusikia maumivu. Kwa hiyo mtu anakuwa kama vile yupo tu, lakini kama amekufa ganzi. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Na katika jamii ya Uyahudi ugonjwa hili kwa sababu ulikuwa ni baya, lilikuwa lina linganishwa na dhambi, lilikuwa linahusishwa na dhambi, kwamba yeyote aliyekuwa anapata ugonjwa huu alikuwa ni mtu ambaye amemtendea Mungu makosa, au mtu ambaye ametenda dhambi kubwa sana, na Mungu alikuwa anaadhibu ama kwa magonjwa ama kwa shida mbalimbali.
Na huyu mtu kwa hiyo akiwa na ugonjwa wa ukoma, manake ni mdhambi. Alikuwa anaonekana ni mdhambi, tena mdhambi ambaye ni wazi, anaonekana kabisa amepewa adhabu kubwa kwa sababu ya dhambi alizotenda. Kwa hiyo ugonjwa wa ukoma ulikuwa unachukuliwa kama adhabu ya mtu aliyetenda dhambi. Sasa watu wenye ukoma walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatengwa, wanawekwa pembeni, walikuwa hawapewi fursa katika jamii, wala hawaruhusiwi kusogelea watu wengine. Tena wakiwa wakipita ilibidi wapige kelele kwamba wanapita ili watu wasiwasogelee, ili wasije wakaambukizwa. Lakini zaidi ni kwa sababu walikuwa wametenda dhambi kubwa na wakapewa adhabu. Kwa hiyo walikuwa hawastahili kuishi tena na jamii, walipoteza ile hadhi ya kuishi katika jamii, kwa hiyo walipoteza utu. Unaona, walipoteza utu. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa hawawezi kuishi kijijini, walikuwa wanaishi pembezoni kabisa wa kijiji, huko nje kabisa ya kijiji, ili wasionane na watu, ili wasikutane na watu, wasije wakawaambukiza. Kwa hiyo walikuwa ni watu waliotengwa. Na Yesu kama nilivyosema, lengo lake la kuja ni kuwafuata wale waliotengwa ili wapate thamani tena ya kupokelewa katika jamii, waweze kuonekana watu katika jamii. Atatumia nguvu zake zote, akili zake zote, na uwezo wake wote kuwakomboa hawa watu ambao wanaonekana hawafai, ambao hawana utu, ili wapate tena utu upya katika yeye. Ndugu zangu katika Kristo, kinachoshangaza katika kipengele cha Injili ya leo ni kwamba Yesu katika tembea zake akiwa katikati ya Samaria na Galilaya anaingia kwenye kijiji kimoja na anawakuta hawa wenye ukoma 10. Nashangaza kweli kuwakuta kijijini, kwa sababu ilikuwa hawakutwagi kijijini, walikuwa hawawezi kuwepo kijijini. Kwa hiyo lazima tujiulize kuna mambo gani hapa mwinjilisti Luka anataka kutufundisha. Kwanza kabisa idadi 10. 10 manake ni utimilifu, kama 10 manake ni wingi, ni ujumla, ni upamoja. Namba 10 ilikuwa inatumika sana, ndio maana hata katika zile amri ambazo alikabidhiwa Musa zilikuwa 10. Manake katika utimilifu wa yote ambao unapaswa kuyafanya ni hizi amri 10, ikiwa na maana kwamba ndio utimilifu wa yote. Ukiweza kutimiza haya, Mungu atakuwa hadai tena kingine chochote kwako. Kwa hiyo kama Yesu anaingia kwenye kijiji, swali la kujiuliza hicho kijiji ni kijiji nini au kinawakilisha nini katika dunia yetu ya leo? Tunajua kwamba leo, na kuna msemo kabisa unatembea kwamba dunia siku hizi imekuwa kijiji. Dunia imekuwa kijiji kwa sababu ya mawasiliano yamerahisishwa. Unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila shida. Unawasiliana na mtu mmoja kwenye bara jingine bila shida, tena kwa haraka kabisa. Na mambo mengine mengi ya kibiashara, ya kimahusiano na kadhalika yanafanyika bila kuwepo na kipingamizi cha umbali. Kwa hiyo dunia imekuwa kijiji. Yesu sasa anaingia kwenye hichi kijiji, ambacho anakutana sasa na hawa wenye ukoma 10. Na anakutana na wenye ukoma 10, manake tungesema kwa maana nyingine ujumla, manake watu wote walio kwenye hichi kijiji 10, manake hawa 10 ni maana namba hii ni ule ujumla wao, ule pamoja, ule wingi wao au ule utimilifu wao. Kwa hiyo anaingia kwenye hichi kijiji, anakutana na hawa wenye ukoma 10. Manake anaingia kwenye dunia yetu, anakutana na wote ambao ni wagonjwa, wote ambao wanamhitaji, wote ambao wamepoteza hadhi katika jamii ili waweze kupata hadhi tena, wote ambao wamepoteza utu waweze kuwa na utu, wote ambao hawana tena thamani waweze kuwa na thamani. Wakoma, wewe na mimi, wote ambao ni wadhambi, ambao kawaida ukoma kama nilivyosema ni ugonjwa ambao unaonekana ni adhabu anayopewa mtu ambaye ni mdhambi. Kwa hiyo basi inaonekana kama sisi pia katika hali yetu ya udhambi tumepata pigo kubwa la kuwa kutengwa, labda kutokuwa karibu na Mungu, kutokuwa karibu na yeyote, kutokufanya mapenzi ya Mungu. Na hivyo Yesu anakuja ili tuweze kupata upya ule utu au ule uhuru wa wana, ili tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuwa na hadhi ya kuwa mbele ya macho ya Mungu. Yesu anakuja kutuponya sisi wakoma wa kileo.
Wakoma wa kileo manake wakoma ni wadhambi wa leo. Kama nilivyosema, kwenye ukoma alikuwa anahusishwa na dhambi, au mwenye ukoma alikuwa anaambiwa kwamba kwa sababu ya dhambi aliyotenda amepata ukoma. Basi Yesu anapokuja kwetu leo sisi wakoma au sisi wadhambi wa leo, anakuja ili aweze kutukomboa kwenye hizi dhambi tulizonazo, atupe tena utu upya, thamani mpya. Yesu anaingia kwenye hichi kijiji na hawa wakoma ndio wanaotambua na wanapiga kelele wakisema, Bwana Yesu uturehemu. Ndiyo hayo maneno ambayo wa yule anayekutana na Yesu Kristo katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Tunakutana naye kwenye Ekaristi Takatifu, lakini pia tunakutana naye kwenye neno lake. Tunapokutana naye kwenye neno lake, tunamwambia Bwana unirehemu, Bwana uturehemu. Tunaomba kwamba atuonee huruma katika hali yetu tuliyoko nayo, atuondoe kwenye hii hali, tuwe kwenye hali ya uafadhali zaidi, hali ambayo inampendeza Mungu, hali ya wana, hali inayotufanya tusitengwe katika jamii. Kwa hiyo mkutano wa hawa wakoma na Yesu Kristo ni mkutano ambao tunao sisi, mimi na wewe, kila siku tunapo soma neno la Mungu, tunaposikiliza neno la Mungu, lakini pia tunaposhiriki ibada ya Ekaristi Takatifu, tunakutana naye kwenye Ekaristi Takatifu. Je, tunapokutana naye unakumbuka kuyasema haya maneno? E Bwana Yesu uturehemu. Wanamuita hata Bwana mkubwa, turehemu. Ikiwa na maana kwamba wahurumie, awatakase ili waweze kupata tena ile thamani waliokuwa wameipoteza ya kukubalika katika jamii. Mtu mdhambi katika Uyahudi alikuwa hakubaliki, na kuna hata baadhi ya dhambi ilikuwa inasababisha mtu apigwe mawe afe kabisa. Lakini kwa ujio wa Yesu Kristo hapendi tena hayo mambo, badala yake anampa mtu fursa au second chance ya kujirudi, kuanza upya, akiishi katika uhuru wa wana kwa kukombolewa na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, hawa 10 manake wote wanapata uponyaji. Yesu anapokuja ulimwenguni, Yesu anakuja kwenye hichi kijiji, watu wote wanaomuomba awarehemu wanapata uponyaji, wanapata hiyo rehema, wanapata utakaso. Kwa hiyo hakuna ambaye anakuwa yuko nje ya mradi huu wa Yesu Kristo. Sote tunaalikwa kwenye mradi wa Yesu Kristo, lakini tunaalikwa kuomba hiyo rehema, kuomba kurehemiwa, kuomba kuhurumiwa, kuomba kutakaswa, kama walivyofanya hawa wenye ukoma 10. Wanamwomba Yesu na Yesu anawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa desturi ya kipindi hicho, kujionyesha kwa makuhani ili kuhakiki kwamba kweli sasa wametakasika, kweli sasa ni watu salama, tunaweza kuwapokea tukaishi nao bila shida. Nini kinafanyika leo? Sisi tunavyoenda kwa makuhani ili kuhakikishwa kama kweli basi tumeshapata ile thamani upya ya kuwa katika kundi na kushiriki kwenye kundi bila mawaa, ni kwa kupitia sakramenti ya kitubio. Tunaenda kujionyesha kwa kuhani, tunaenda kujionyesha kwa makuhani, tunaongea nao, wanatutakasa, wanatupa kile kibali kwamba sasa tumetakasika, tunaweza kushiriki masakramenti bila shida, tunaweza tukajiita wana wa Mungu bila shida, kwa sababu tumeshakiri na kutubu makosa yetu yaliyokuwa yanatufanya tupoteze hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kujionyesha kwa makuhani kungeweza kulinganishwa pia na sisi hii leo katika kijiji cha leo ambao ni dunia ya leo, tunavyoenda kwenye sakramenti ya kitubio ili kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na wale tuliowakosea, kuweza kupata tena ile hadhi ya kukubalika katika jamii na kuweza basi kuishi katika amani, amani na uhuru wa wana wa Mungu. Hivyo kabisa Yesu, huu mfano aliotoa unatufaa hata leo. Wewe na mimi ndugu zangu, kama tunahitaji kweli huruma ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji aturehemu na atutakase, tunapaswa kwenda pia kujionyesha kwa makuhani ambao wamepewa mamlaka ya kuhakiki kama kweli tuko sawa, tumerudia ule utu wetu ambao Mungu alitupatia wa kuitwa wanawake, wa kuitwa watoto wake, au wa kuwa kuishi katika nyumba yake, wa kuwa katika jamii yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunaambiwa hawa wakoma wanatoka na wakati wanaenda basi wanatakaswa, wanatakaswa. Kwa hiyo Ule wakati wewe umeshaanza ule mpango, mchakato mzima wa kutubu makosa yako, kuyakiri na kwenda sasa kwa padri kwenda kuyaungama, ule mchakato ukishaanza tu kwenda ule mchakato, nenda kujipatanisha na Mungu, unaanza kuyatambua makosa yako ni yapi, unaanza kuyakiri, unayatubu. Katika huo mlolongo, mchakato huu wa kuyatambua, kuyakiri, kuanza kuyatubu, ukielekea kwenye sanduku la maungamo, unakuwa unatakasika. Mpaka ufike kwenye sanduku la maungamo, kuhani anahakiki tu unakuwa umetakasika. Lakini toba ya kweli imeanza na mchakato mzima wewe kuamini kwamba na kuanza kulifanyia kazi kwa mtindo huo, kwamba naenda kujitakasa kwa sababu nimemkosea Mungu au nimemkosea mwenzangu, nataka kuwa mwenye amani, nataka kupata tena ile thamani niliyokuwa nayo mwanzoni. Ule mchakato wa kujitambua, kukiri na kufunga safari kwenda kutubu, Yesu anaanza kukutakasa. Sasa unapokuwa umeshatakasika, wakati unapokuwa umeshaupata ule utu wako ambao ulikuwa umepoteza kwa sababu ya dhambi, ile thamani yako uliokuwa umepoteza kwa sababu ya dhambi, unaalikwa kurudi pia kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu kwa makuu aliyotenda katika maisha yako, kwa kuweza kuyabadili maisha yako, kwa kuweza kukupa tena thamani ya kutambuliwa na kujulikana na kuonekana ni mtu katika jamii yake. Unapaswa kutoa shukrani kwa Mungu, kumtukuza. Tunaambia wale wakoma 10, aliyerudi mmoja tu, tena ni Msamaria, ambaye hakuwa Myahudi, ndio aliyerudi kutukuza, kushukuru kwa yaliyomtokea. Na Yesu anajiuliza wengine wameenda wapi? Kuna wengi baada ya kuwa wamesamehewa, baada ya kuwa wametua mzigo mkubwa walikuwa wamebeba maishani mwao, dhambi kubwa labda wakiwa washaitubu na kadhalika, wanajisahau, hawamshukuru tena Mungu. Wanajisahau. Labda hawa wengine 9 au kenda ambao Yesu anaulizia, inawezekana kwamba walikuwa busy wanasalimia ndugu zao na nini, kuonyesha kwamba nimeniona, nimepona, sio nimeshapona, sina tena ule ugonjwa na kadhalika. Inawezekana labda walibaki kwenye haya mambo wakasahau la msingi la kwenda pia kushukuru kwa wema ambao Mungu amewatendea. Tunaalikwa kutambua kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu tunapokuwa tumetua mzigo fulani, kwa sababu tumekutana na Kristo katika neno lake na katika Ekaristi, anapokuwa ametuponesha, anapokuwa ametuwezesha kutua huo mzigo, tukumbuke cha kwanza kabisa ni kushukuru, kutukuza, kusifu kabla ya mengine yote. Tuwe kama huyu Msamaria. Msamaria alikuwa labda tunaweza kumlinganisha ni mtu ambaye labda sio mbatizwa au ni mtu ambaye alikuwa hajui sana mambo ya Kristo, haelewi vizuri mambo ya Kristo, lakini ametambua umuhimu wa kushukuru kwa wema ambao Mungu amemtendea. Labda wale wengine ambao walikuwa ni watu wa kanisa, watu ambao wanahudhuria misa, watu ambao wameshika masakramenti na kadhalika, ndio wanakuwa wazito kushukuru, wanakuwa wazito kutukuza, wanakuwa wazito kusifu. Ndugu zangu katika Kristo, tusiwe kama hawa kenda, bali tuige mfano huyu Msamaria. Kumbuka kwamba kila mara Mungu anapotenda makuu katika maisha yetu, cha kwanza kabisa ni kumsifu, kumtukuza na kumsifu kwa makuu aliyoyatenda katika maisha yetu. Yesu anamalizia kusema kwamba enenda, imani yako imekuponya. Katika yote haya ndugu zangu, bila imani hayawezi kutendeka katika maisha yetu. Tunaweza kukutana na Yesu Kristo kwa njia ya neno, tunaweza kukutana na Yesu Kristo kwa njia ya Ekaristi Takatifu, lakini kama hatuna imani, basi uponyaji hauwezi kuja kwetu. Unaona, ili tendo lifanyike, ina kwanza kabisa linapokuja, kwanza kabisa napaswa tuwe tunaamini katika neno la Mungu, tunaamini katika Ekaristi Takatifu. Hapo ndipo tunaweza kupata uponyaji. Na maana Yesu atatuambia, basi enendeni, imani yenu imewaponya. Ndugu zangu katika Kristo, basi niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kweli